Shukran sana kwa kuichagua Darubini ya Channel 1 usiku huu wa leo. Ni furaha iliyoje kuungana nawe. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Simon Karodha. Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi kujiepusha na kuingilia masuala ya taasisi huru. Matamshi yaliyonuia kumjibu kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhusiana na maoni yake juu ya tume huru ya uchaguzi na mipaka. Akiongea katika miji ya Kangema na Mathioya katika kaunti ya Murang'a wakati wa mradi wa kuwanufaisha wahudumu wa bodaboda na kina mama, naibu rais amesema taasisi huru zinafaa kupewa fursa ya kutekeleza majukumu yao bila vitisho.
Ni mjadala ulioibuliwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye alipuuzilia mbali madai kwamba kura ya maamuzi itagharimu shilingi bilioni 14. Raila amesema madai hayo ni sawa na kuiba fedha za umma, akisema nchi hii inahitaji shilingi bilioni 2 pekee kuandaa kura hiyo ya maamuzi. Sasa naibu rais William Ruto amesema matamshi hayo ni sawa na kutoa vitisho dhidi ya taasisi huru kutoka kwa wanasiasa. Ruto ambaye alikuwa huko Murang'a ametoa wito kwa viongozi kukoma kuingilia masuala ya taasisi zilizopewa fursa na katiba kutekeleza majukumu yao.
Saa hizi tusiwagawanye Wakenya. Hiyo maneno yote iwekwe mahali moja. Rais alisema let us look for a national constitutional consensus, and it is possible for us as leaders and as stakeholders to agree on what a consensus will be so that we move the country together.
And there is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote, tuheshimu our institutions, tuheshimu IEBC, tuheshimu polisi wetu and all the other independent institutions, ndio tuwaache wafanye kazi yao.
Ruto amesema ni makosa kwa baadhi ya viongozi fulani kuonekana kwamba ni wao pekee ndio wanapinga taasisi huru, akisema hatua hiyo huenda ikapelekea kutozingatiwa kwa sheria.
We can all be winners if we all sit down and agree. Let us not push the country unnecessarily to a divisive referendum or a divisive engagement, because it is possible for us to agree.
Tusiende kwa referendum, tupitishe hizo vitu zote zenye wanataka, ile yenye tunaweza sikizana pamoja. Mbona lazima ikuwe kwamba wewe unataka kubishana na huyu na huyu anataka kubishana na wewe? Is it a scheme ya kuiba pesa ama it's a scheme ya kuleta vita Kenya?
Viongozi walioandamana na naibu rais wametaka kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa kuhusiana na ripoti ya mpango huo wa maridhiano wa BBI, wakisema itaepusha kuzuka kwa tofauti za kikabila.
Kungekuwa na sheria ya kuendesha hii maneno, lakini kwa sababu ya kukosa sheria ya kuongoza, kumekuwa na watu ambaye wamejipendekeza mpaka katika sheria ile wanatakia ikuje. Tumeona vyeo vya wazee.
Kuna watu wanajaribu kutugawanya ati sisi tukue no, wao wakuwe yes, ndio wakule pesa ya serikali na wengine watest mambo yao huko mbele. Sisi tunawaambia hivi, safari yetu ni kufanyia nyinyi kazi leo, hiyo ingine ni 2022.
Kwa hivyo hatutaki kuona kuna watu wanaongea mambo ya katiba na wengine wanafungiwa milango wako nje. Kwani katiba hii ni ya wachache? Kama katiba inatumia taxpayers money, it must involve everybody na every view must be listened to.
Wapi makofi?